Umoja wa Mataifa umesema takriban watoto 85 wameachiliwa kutoka kwenye jela za Sudan Kusini kama sehemu ya juhudi kupunguza msongamano katika jela wakati wa kipindi hiki cha janga la korona. Kuna watoto wengine 11 wataendelea kubaki kwenye jela hizo kwa sababu ya makosa makubwa wanayotuhumiwa kufanya. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema kwa wale walioachiwa waliungana tena na wazazi na walezi wao. Imesema jela huko Sudan Kusini zimejaa watu na hakuna huduma bora za afya wala mfumo bora wa maji safi, hali ambayo inaweza kueneza zaidi maambukizo ya virusi vya korona. Nchi hiyo haina mfumo wa sheria wa watoto, huku kukiwa na watoto wengi waliofungwa jela pamoja na watu wenye umri mkubwa, mara nyingi wakiwa na makosa madogo. Mamlaka za usalama za India zimewaondoa watu wengine zaidi leo kutoka kwenye vijiji karibu na kiwanda cha kemikali kinachomilikiwa na Korea Kusini ambako gesi ilivuja siku ya Alhamisi iliua watu takriban 11 na kusababisha wengine karibu 1,000 kupata tabu ya kupumua. Kiwanda kinachomilikiwa na LG Chem kimesema kiliomba polisi kuondoa wakazi kwa sababu ya wasiwasi wa kuongezeka joto kwenye kinu cha gesi na kuwepo uwezekano wa kulipuka. Hata hivyo, kampuni hiyo imesema ilikuwa inaweka maji kwenye tanki hilo la gesi na kuchukua hatua nyingine kudhibiti hali ya joto. Treni moja ya India jana usiku imegonga wafanyakazi wahamiaji waliokuwa wamelala katika njia ya reli na kuua watu 16 katika kundi ambao walikuwa njiani kwenda nyumbani kwao, polisi nchini humo imesema. Maelfu ya watu wamekuwa wakitembea kwenda nyumbani kutoka kwenye miji mikubwa ya India baada ya kupoteza ajira zao kwa sababu ya amri ya kutotoka nje kwa ajili ya kudhibiti kuenea zaidi maambukizi ya virusi vya korona tangu mwishoni mwa mwezi Machi. Dereva wa gari moshi alijaribu kusimamisha alipowaona wafanyakazi hao kwenye njia ya reli magharibi mwa mji wa Maharashtra, wizara ya reli imesema, ikiongeza kuwa imeamuru kufanyike uchunguzi juu ya ajali hiyo. Tetemeko la ardhi karibu na mlima mrefu huko Iran limeua mtu mmoja na kuutikisa mji mkuu wa Tehran na kusababisha hali ya taharuki katika mji huo, huku watu wakikimbia kutoka kwenye majengo. Idara ya jiolojia ya Marekani inasema kwamba tetemeko hilo lilikuwa na nguvu ya kipimo cha Richter 4.6 lililotokea karibu na mji wa Damavand, kiasi cha kilomita 55 kutoka Tehran. Australia ina mpango wa kufungua shughuli za uchumi wake kwa awamu tatu ifikapo mwezi Julai, lakini hakuna mipango yoyote kufungua nchi kwa watu wanaosafiri kimataifa katika miezi ya karibuni. Waziri Mkuu Scott Morrison amesema Ijumaa kwamba majimbo yatatengeneza utaratibu wao wenyewe kwa ajili ya kupunguza masharti yaliyowekwa kufuatia janga la COVID-19 na mpango wa awamu ya pili na tatu bado haujakamilika. Majimbo mawili maarufu ya Australia, New South Wales na Victoria, yanaendelea kurekodi wagonjwa wapya kila siku, wakati majimbo mengine na vitongoji yamekwenda siku kadhaa bila kuwa na mtu hata mmoja aliyeambukizwa.